Sababu alionekana kama jiwe la yapsi, akiki, Alfa Omega, mwanzo mwisho, yeye aliyekuwako, ambaye yuko na atakayekuja, shina la mzao wa Daudi, nyota ya asubuhi. Hilo hapo. Haleluya! Injili ile ile, Yesu yule yule, miujiza ile ile, baraka zile zile, ulinzi ule ule. Haleluya! Mataifa tunajibaraguza, nabii wetu alifanya mambo ya ajabu. Ukisoma huwezi kuelewa kama ni mtu alikuwa ni Mungu au ni mtu. Ilikuwa ni Mungu ndani ya mtu. Na majira tunataka wadada na wandugu, Mungu awe ndani yako. Nimewaambia sio muda mrefu tutakuwa na umati mkubwa wa watu hapa tunapoanza. Lozi utapewa mtu ana mapepo ya vurugu, sio sidhani ukiweka tu mkono hivi, toka kwa Yesu. Haya, nimetoka, nimetoka. Pepo anaachana. Mwingine ukifanya hivi, ukimwangalia ashaenda. Mwingine anakuambia nini nini. Sasa amekuanzia nini nini, mwambie mwenzako nini nini, kama hujakimbilia madhabahuni. Shemasi njoo hapa, njoo shemasi. Ah! Bimbirika naye, sema amen. Bwana, tunaona vurugu zimeanza hapa kule kwenye kona kule. Dada nani kule nyuma kule. Ameanza naye. Hey! Hey! Shemasi nani? Pita. Pita naye wa kwake kule. Tunakuambia kufa naye. Jiamini, ishi Mungu aliye hai. Wageni wanapokuja kikaa na wewe hapa hivi, anapona bila kuombewa. Ukikaa hapa hivi hivi, mboka hivi hivi, pepo atoroke. Yaani akikaa tu hapa hapa, kuna mwaminiwa hapo, mwaminiwa. Pepo mwenyewe bila kutaka, kimya huyo safari.
Amina.
Lakini mnagusana na pepo na wewe ni mtoto wa Mungu, mpaka mnasalimiana mikono, hashtuki. Ni kuonesha uko baridi. Mnampenda yeye. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa hiyo kumesafiri, hilo jua limesafiri mpaka kufika hapo. Na sasa kumbukeni, wiki chache kama mnakumbuka, niliongea kuhusiana watu wa Emau. Wangapi wanakumbuka hiyo? Tumeenda nao muda mrefu sana. Wale wawili wa Emau, Yesu hakuonekana asubuhi, walitembea naye bila kumjua. Nasema taifa tumetembea naye bila kumjua. Wakati wa jioni ulipokaribia, jioni wamefika kijijini jioni, na Yesu alikuwa makusudi jioni, ndipo akafanya kama anapitiliza, muda umeisha, anataka kupitiliza. Wakamwambia please, baki na sisi. Amen, baki na sisi. Ule wakati wa jioni ndio sasa. Majira haya utahitaji tu kumwambia Yesu, karibu moyoni mwako. Usiwe na Yesu wa nje. Unakuja kanisani Yesu wa nje, hapana. Tunataka Yesu wa moyo. Yesu wa moyoni ni Roho Mtakatifu. Amen. Naona tuone ni ujumbe huu unaitwa thibitisho la kufufuka kwake. Twende kwa haraka, nataka nimalize. Dakika yangu imebakia kidogo. Anasema kifungu kile cha 161, 61. 161, leo hii hivyo ndivyo ulimwengu umesafiri tangu asubuhi ya kwanza ya kufufuka kwa Bwana Yesu na wakati ule wa kwanza wa kanisa kule nyuma, katika wakati wa kanisa la Efeso, wakati wa kwanza kabisa kule, Mungu alijitambulisha kwa ishara na maajabu na miujiza, ulififia. Kisha wale waanzilishi wa mwanzoni ukashuka kupitia katika Katoliki hadi kwenye matengenezo kupitia hapa, wamekuwa na nuru ya kutosha kuamini ya kwamba yeye alikuwa ni mwana wa Mungu. Wamekuwa na nuru ya kutosha kumkubali kama Mwokozi binafsi, na imeshuka. Lakini mawingu yale, mawingu ya giza, walimu waliwafunga watu wakisema siku za miujiza zimepita, mambo haya yote yamepita miaka mingi iliyopita.
Imekuwa siku yenye giza, sio giza kwa jumla, wangeweza kuona jinsi ya kutembea, lakini si vizuri sana. Majira haya moja ya giza ambayo linamfunika mpaka bibi harusi. Niangalie mimi sasa, ni wewe kutokuamini kwamba Yesu hawezi kukuinua. Ukiamini alifanya na Ibrahimu, hawezi kufanya leo. Mtu akiwa hana mtoto haamini kama Mungu atarudia tena. Kama ni maskini hajui kama Mungu anainua maskini. Mungu hajabadilika. Kama alikuwepo alifanya, leo lazima arudie kufanya tena. Asipofanya una kasoro, ni wewe, sio Mungu. Nimewaambia jambo moja la furaha usiku wa Ijumaa, nikisema tunaishi wakati wa ustawi. Tunavyoenda nje ndio muda pekee mtaweza kubarikiwa bila kutumia nguvu. Awamu ya kwanza tunaona kuna upinzani mkali sana, ni kwa kuwa tunaendea jambo lenye asali. Nyuki ni wakali, mara barua zinapotea hakuna shida, mara Simoni yuko chini, mchungaji asianze, anakimbilia Morogoro. Tutasubiri, tutaanza, tutaenda. Haya ni majira ya Suleiman na watu wake kubarikiwa, ni majira ya amani. Haleluya! Moyo utakuwa tuli, utasema maneno machache yatatokea. Amen, machache. Utakuwa unapita barabarani unawaza light hapo, sio kama unasema light, kama Mungu angenipa kabati hapa ndani, nimekuwa nikiweka sahani kwenye mkeka na usemi unaongea tu namna Mungu amefurahi. Ghafla siku chache hii hapa, chochote mnataka mtakipata kama tukiendea hii kazi. Haleluya! Huyu hapa naona wanasema miujiza, na leo waaminio wengi nimekutana nao, wengine tuko nao humu ndani, hawaamini kama majira haya Mungu anaweza kuponya kansa. Ninao watu wengi waliponywa kwa kansa, miongoni mwao ni mimi mwenyewe. Sema amen. Nimeona watu wamevimba matumbo hivi, Waislamu hapo Tandika, sikumbuki hata nyumba, nikaitwa hapo, kufika tumbo liko hivi kama mjamzito, naomba muda huo huo anakimbilia chooni, natoa choo cha kijani na tumbo limekwisha hapo. Mungu yuko kazini. Dada mmoja alikuwa na uvimbe kwenye mkono hapa, ikiwa kibao tumboni na uvimbe, kwenye mkono na uvimbe. Saidia dada pale. Amen. Nikiwa madhabahuni, ukiona kuna muda nimekamatwa, uwe makini. Ule muda nikisema kitu, wewe piga amina yako. Nabii anasema ukipata ufunuo tu, usingoje amina za watu. Nikasema kuna mtu pale ana kivimbe tumboni na mahali fulani, nyosha mkono. Hapo hapo mkono ukaingia ndani wa Mungu, shap, akasikia ndani hey, kama kisu kimekata. Akakimbilia chooni, toa mausaa kila namna, hapo hapo na kivimbe cha mkononi, bye bye. Anaangalia hakipo. Huyo ndio Mungu wetu. Haleluya! Nimeona wenye ukimwi, ukiwa naomba ukimwi usifiche, mwendee mchungaji, mwambie mimi naomba ukimwi. Ukificha afichaye hatafanikiwa. Ukificha ugonjwa utaumbuka. Ukienda huko sasa kusema, utasema baada ya kwenda kuchukua cheti hospitali huna, na utasemwa na mtu, wewe mwenyewe utaambia cheti hiki hapa. Ocean Road akatoa cheti, kansa kwa dada Jemima imeisha. Haleluya! Nasahau mambo mengi, nasahau. Nimeona madaktari wanaojitibu, akiumwa ukimwi anakuja kwangu, anaombewa, anapona. Kwenye magonjwa haya hakuna daktari, yako mengine hayatibiki, yanamtaka huyu malaika mkuu. Haleluya! Unaona, Kwa hiyo tunaishi wakati wa mawingu, lakini ndugu, Mungu aliahidi wakati wa jua lilipokuwa linatua kwenye ulimwengu wa magharibi kwamba itakuwa nuru tena, bila shaka kabisa. Biblia hii ni kitabu cha mashariki, imeandikwa katika desturi za kimashariki, imeandikwa katika lugha ya kimashariki. Jua linachomoza mashariki. Msikia vizuri? Kila kitu ni cha wapi? Madhabahu yetu nabii ilibidi ikae wapi? Yesu anatoka wapi? Kuomba tunaangalia wapi? Usiabudu kama Muislamu unaangalia kibla. Piga magoti unaangalia kuangalia huko jua inazama. Yona kwenye tumbo la samaki anajigeuza. Elia akiwa amekondeana, hakuwa na unene sababu ya kufunga na kuomba, kapiga magoti, magoti anakuja mpaka kwenye mapaja, anaelekea mashariki. Daima jifunze kuangalia mashariki. Haleluya! Walikuwa na siku yao ya kujiriwa kwenye ufufuo wa kwanza. Kamateni hilo. Mara ya kwanza Yesu aliendea Wayahudi akasema, msiendee mataifa ni mbwa. Awamu ya pili Kornelio akamwambia Petro, usiseme kwamba hivyo havifai, nenda kwa hao wanyama wasioliwa. Kwa Kornelio anaenda sema, Bwana ameniambia nisiwaite nyinyi kuwa najisi. Ni sawa? Wakapata Roho Mtakatifu kabla ya ubatizo. Sema amen. Haleluya. Lakini wao hawakutembelewa na Yesu katika mwili. Ndio majira haya amekuja kutembelea kwenye mwili kupitia nabii wa kizazi hiki. Mungu atusaidie sana. Naona sasa, kamata vizuri hapo, kamata vizuri sana hapa. Anasema na kabla tu jua kutua hapa kwenye upeo, yani sisi huwa magharibi, itakuwa nuru tena. Bwana Yesu yeye yule aliyefufuka atakuja katika nguvu zake zile zile, kama alivyojitambulisha mwenyewe kwa Mariamu Magdalena na hao wengine hapo mwanzoni, atajitambulisha mwenyewe katika nguvu za kufufuka kwake kwenye wakati wa mwisho. Wapi? Katika wakati wa mwisho. Alisema ingia ndani, kumekuchwa. Nani alisema hivyo? Kleopa. Sema amen. Naomba unisikie vizuri. Wengi wenu Yesu hayuko ndani. Wengi wetu Yesu angekuwa ndani, ukiwa peke yako angekuhukumu. Akiwa nje sauti yake, akiwa ndani ndio kuna uhalisia. Akamwambia kuna karibia kuchwa, hebu ingia humo ndani. Nataka nikuambie, usipomkaribisha, tutaona hapa, usipomkaribisha Yesu hahusiki, usipomwomba hafanyi. Mungu ana kanuni. Kama nyumba yako umeifunga, hata mlango uko wazi, hata ingia kwa nguvu, kwamba nimekuja hujambo humu ndani, hafanyi hivyo. Lazima useme karibu Yesu. Amen. Karibu nyumbani, ingia kila chumba, chumba cha kiburi ingia, kila mali ingia, udhaifu wangu chukua. Mungu atusaidie. Nampenda yeye. Alisema ingia ndani, weka macho ubaoni. Alisema ingia ndani, kumekuchwa, mchana umekwisha, inaelekea jioni, hivi hutaingia? Nao wakamwingiza ndani. Basi alipoingia ndani, aliyafungua macho yao, alifanya jambo fulani. Haleluya, haleluya! Yesu akiingia ndani anafanya badiliko. Usikae miaka na miaka hauna shauku ya Roho Mtakatifu. Alifanya jambo fulani, do something. Alifanya jambo fulani. Mtu akiwa na Yesu ndani, kuna jambo Yesu anafanya. La kwanza, anang'ongozoa matabia mabaya yote. Hutakuwa mtu mwenye kinyongo, huna hasira, zile hasira za kuua watu, kikasirikia kipitapo utageuzia mgongo hivi, sio hizo. Yesu alikuwa na hasira kwenye mambo yenye hasira. Aliingia hekaluni akachukua kikota akapiga watu. Sio kama alikuwa mpole, hata mkivuruga kanisani, hakuwa hivyo. Chukua fimbo anapiga. Baada ya muda anaendelea. Naona alifanya jambo fulani, wakasema ni yeye pekee angeweza kufanya jambo hilo. Angalia jinsi walivyokuwa walisafiri siku nzima. Pengine umesafiri na Yesu muda mrefu.